Mwakilishi wadi wa Wabera Salesio Kiambi amejitokeza na kushinikiza idara ya usalama jimboni kuwajibika na kupambana vilivyo na wahalifu ambao wanazidi kuhangaisha wanaisiolo haswa nyakati za usiku. MCA Kiambi amesema haya kufuatia ongezeko la hofu miongoni mwa wanaisiolo kufuatia visa vya ufyatuanaji wa risasi ambao umekuwa ukisikika karibu kila siku katika maeneo tofauti.
Kiambi, MCA wa Wabera Ward, ambaye insecurity hapa Wabera ndio imeathirika zaidi, kwa sababu karibu sisi sote tuko na ng'ombe ya maziwa katika paloti zetu, na hiyo ng'ombe imeweza kubebwa yote na wakora waizi, hatuwezi kujua ni nani. Kwa hivyo insecurity na area hii zote ng'ombe zimeibiwa kutoka maili 7 mpaka Ndamuru. Hii area yote ng'ombe imefagiwa, imeibiwa na bado inaendelea kuibiwa. Kwa hivyo nauliza serikali, jukumu ya serikali ni kuchunga wananchi wake na mali yao. Ni aje sisi tunanyang'anywa ng'ombe na mbuzi na kondoo na ngamia, ambaye na serikali ichukui hatua na wanajua waizi. Mara kwa mara ikiibiwa ng'ombe tunaletewa majina ya wale wameiba. Wale wameiba si washikwe na warudishe ng'ombe, kwa sababu bila kukataa kushika mwizi, wizi ndio itaendelea zaidi. Mimi mwenyewe niliibiwa ng'ombe 91 Januari mwaka jana tarehe 20, na hiyo ng'ombe tukafuata mpaka kwa mlima ingine, mahali mlima ng'ombe inaingianga na haiwezi kupatikana tena, katikati ya kaunti tatu, Isiolo, Samburu na Laikipia. Ni nini inazuia serikali isione hiyo mlima na ng'ombe? Hata saa hii imejaa hapo ng'ombe ya wizi. Hata hiyo yangu kuna watu wananiambianga wanaona ng'ombe ile yangu tu sababu wanajua alama. Kwa nini serikali iko na nguvu ya kuenda kutoa hiyo ng'ombe na ipee wenyewe?
Na kuona kwamba wadi ya Wabera pia imeathirika kutokana na wizi wa mifugo, MCA Kiambi anataka asasi za usalama kuharakisha mpango wa kutoa bunduki za KPR.
Upande ya Wabera, kuna sehemu ya Wabera kiwanjani, kiwanja ndege na kiwanjani ambaye haina NPR. Ningeomba, kwa sababu nimeongea hata na DCC, hiyo area tupate kupata NPR 15 ili tuweze kujichunga sisi wenyewe, kwa sababu hiyo area sisi wenyewe hatuwezi kaa bila kukaa na ng'ombe. Lazima ukae na ng'ombe, iwe unachunga, inazaana, unauza, unapata pesa ya kusomesha watoto. Kwa hivyo tupewe hiyo NPR, na nimeambia DCC na akaniambia ni sawa, kwa sababu hatuwezi kubali kila siku mwizi anakuja anatuvamia, anaenda na mali yetu.
Aidha, ameshinikiza operesheni ya kutafuta wezi wa mifugo na kuchukua bunduki haramu wanazomiliki ili kumaliza hulka hii.
Naambia serikali, wale wako na bunduki ya haramu, sijui ni nini inazuia hawajachukua hiyo bunduki ya haramu. Serikali iko na mkono mrefu, na wacha niambie serikali siri moja ambayo hawajui, na unajua ingine inaitwa siri. Serikali ni siri ya serikali. Hawa wakati wanaenda sehemu fulani kufanya operation, wasiongee, wasiseme kwa media, hata kama ni sheria inawaforce waseme, waende na siri yao. Ndio sababu wakisema, wale wanasema wanaenda area fulani, waenda kutafuta bunduki ama kutafuta kila waizi wakora, si watatoroka ukisema? Wewe saa hii nikikwambia nitakuja kukutafuta, unafikiri utaniongojea? Si utaenda? Si utatoroka? Basi serikali iwe na siri yake na isitangaze wakati wanaenda kufanya operation, ndio washike hiyo watu wote wakora, kwa sababu wanahangaisha innocent persons.
Vilevile amesema wengi wa wakazi wamebaki bila mifugo na hivyo imekuwa vigumu hata kulipa karo ya wanao.
Juzi juzi hapa hii Isiolo wazazi wengi hawajapeleka watoto shule kwa sababu economy ya Isiolo imerudishwa nyuma kwa sababu ya wizi wa ng'ombe. Juzi juzi hapa ng'ombe imeibiwa 175, ng'ombe ya wafanyabiashara. Hebu imagine hiyo ng'ombe nimehesabu pesa yake nikaona 11 million ambaye hiyo imepotea hivyo hivyo tu ya wazazi wetu wale wanapiga biashara hapa. Kwa hivyo ndio unaona katika Isiolo hakuna watoto wengi wamekuja shule. Economy imerudi nyuma, hakuna mtu amebaki na pesa, hakuna mtu ako na kitu parent, including mimi.
Mimi nimeibiwa karibu milioni 3 imepotea kwa sababu nimerudisha ng'ombe zingine. Kwa hivyo sisi kama community ya Wabera hapa wote wameibiwa ng'ombe, ndio unaona wapeleki watoto shule. Kwa hivyo nahimiza serikali waweze kusaidia hawa parent, na kama hiyo ng'ombe iliua 175, hiyo inafaa hata serikali walipe, kwa sababu hawa ndio wanawasilia waizi. Juzi juzi hapa kuna watu walienda kununua ng'ombe Laisamis, Surulibi. Baada ya kununua ng'ombe Surulibi, wanakuja naye lori mbili, wale wale tu wamewahusia, wakawazuia kwa njia na wakawapiga hawa risasi na wakaua mama moja, wengine wakavunjavunjwa miguu, mikono. Sasa unaona wanatuhusia mali yao sisi wafanyabiashara, alafu wanatuzuia, wanatuongojea kwa barabara tena wanaichukua tena. Unaona hiyo ni ajabu sana. Serikali ichukue jukumu, iweke security ya kutosha.
Fabian Kirinya, mmoja wa wafanyabiashara, akieleza jinsi biashara imevurugika kutokana na hali hiyo ya taharuki.
Wa Mungu, hii kukosa security inaathiri vitu mingi sana. Mtu kama mimi ni mtu wa biashara, nauza hizi masola na huwa naingia huko pande za Ngaremara, naingia pande za Lotik, naingia pande za Leparua, naingia pande za Kipsing, naingia pande za soko ya Tenge. Na wakati kutakuwa na insecurity kama hiyo, na hapo hapo ndio natafuta unga, siwezi kweli kufika. Kwa hivyo ninaomba kwa zile jamii ambazo zinapigana, tafadhali ninaomba waito wote, kama ni DCC aite mkutano na include viongozi wa jamii yote, jamii husika. Juu hapa Isiolo jamii karibu zote ni hizi za kuuliza mifugo. Tafadhali ita hawa wazee, kwa sababu hii jamii inaibiwa, hii ingine inasema tunaenda kulipisha. Mtu anaachwa na machungu kwake, anasema na mimi hivyo hivyo wamenifanyia, hata mimi nitawafanyia. So vita inakuwa haiwezi isha, kwa sababu you steal me today, tomorrow you are coming to revenge. Now tunaelekea wapi? Watoto wetu wanaenda shule, wakati kutakuwa na marisasi, exchange of fire, watoto wakielekea shule, hakuna mzazi yeyote anaweza risk mtoto wake aende shule kukiwa na mapigano ya marisasi ama kurushiana mawe, kwa sababu nobody will afford to lose his child or his kid. So ninaomba serikali, please ingilia hii mambo haraka haraka tafadhali, tuweze kushirikiana na uweze kusaidia hii jamii yote waketi pamoja. Kama ni wazee waende waongee na vijana yao, na ikiwezekana hata kama ni vijana watakuwa included, waitwe. Let us put all our problems on the table, tuweze kuongea na county commissioner, tuko naye, governor tuko naye, tuko na kila kiongozi ambaye anaweza kuwa mstari wa mbele kusaidia hawa watu warudishe amani, na kama ni mifugo iweze kurudishwa, na hata kama haitarudishwa at least hao watu wapatanishwe waweze kuelewana. Secondly, ile kitu inachangia vita sana ni illegal firearms. Bunduki ziko hizi bunduki, ukiulizwa zinatokanga wapi, ukweli huwezi sema. And I'm left worried, wondering who gives these people these illicit firearms, wanatoanga wapi? Alafu wanakuja kupigana nazo marisasi. That means serikali pia kuna kitu inajua na itaki kuelezea. Please government, at least ingieni huko kichaka, angalieni zile bunduki zote haramu ziko huko, siweze kuchukuliwa, siweze kurudishwa, because wakikosa kitu ya kupigana nayo at least kutakuwa na peace kidogo, but with those firearms hakutakuwa kuwa na amani Isiolo.
Ni kutokana na hili ambapo mwakilishi wadi wa Wabera Salesio Kiambi ametaka idara ya usalama kuchukua hatua za haraka na kupatanisha jamii zote za Isiolo ili kuhakikisha amani inazidi kudumishwa.
Sasa Isiolo vile nitatoa mwito ama niambie DCC afanye bidii juu chini, jamii zote za Isiolo kama ni wazee na vijana ya jamii zote katika Isiolo waitwe waongeleshwe pamoja kwa mambo ya security, kwa sababu hatuwezi kubali hii Isiolo irudi wakati ya zamani, kwa sababu mimi nilikuwako wakati natundia tu tunapigana mawe na ndugu yangu na ndugu yangu, rafiki na rafiki, na kutupia mawe na wao wananitupia. Hiyo hali hatutaki Isiolo irudi hapo, tunataka Isiolo iwe na amani. Na kwa hivyo kuzuia hiyo kitu ni kuita jamii zote wazee na kuwaongeleza waende watulize vijana wao, watu wakae na amani.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.